Tuko Surati Tauba, katika mwezi wa Tauba. Hii katika fali mzuri, mwezi wa Tauba tusoma Surati Tauba. Surati Tauba hii ni imeitwa Surati Tauba kwa kisa cha mwisho, lakini ndani yake alikiitwa Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi, mafedhehi wengi sana. Hizo wa minhum wa minhum zote za fedhehi vikundi mbalimbali. Hata yule mmoja akamwambia sahaba, mimi natamani niwekwe kwa Mtume. Akamwambia si afadhali usiwekwe, wangalirefusha zaidi Surati Tauba, zingaliongezeka zile wa minhum, afadhali huko ngazi. Maana haya mambo yako fanya, ingekuwa Surati Tauba iwe mrefu zaidi kuliko hivi ilivyo. Maana kuna minhum minhum zote ni fedheha hizi. Na wewe utakuwa na mambo Mungu alikujalia wewe uko sasa, daraja yako si mbaya, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mazishi fulani alisema, waditu anni ara ikhwani, natamani mimi nione ndugu zangu. Mtume atamani kuona ndugu zake. Masahaba kama walasta bi ikhwanika ya Rasulullah, ndugu zako si sisi masahaba? Kama bal antum ashabi, nyinyi daraja yenu masahaba zangu. Ikhwani alladhina yatuna min ba'di yawaddu ahadu law yarani bimali wa ahli, ndugu zangu watakuja baada yangu, uko tayari mmoja anione mimi akose mali yake akose jamaa zake. Ndio sisi tumpenda Mtume, tuko tayari kutoa mali yetu kwa ajili ya Mtume, tuko tayari kuacha miji yetu kwa ajili ya Mtume. Ndio tumpenda Mtume na ndio ndugu zake, na atamani Mtume kutuona. Alhamdulillah, na Mtume atuona, si kwa Mtume hatuoni. Kama sura hii Toba ilikuja mbele kwa kul imalu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, watu watatu wanaona. Ule shekhe wetu mjanja atuambia fasara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona, wa rasulu, na mtume atashuhudia, atapelekewa habari, wal malaika tashhadu, na malaika atashuhudia. Sasa yeye akimbia ilikuwa mtume huona, basi malaika ugonjwa wake itakuwaje mtume aone? Basi afadhali apotoe ile tafsiri ili mtume asipate sharafu, amemdharau mtume, apelekewa habari. Sasa Mungu aona na mtume apelekewa habari, mantikia kwa mtume ni bora kuliko Mungu, sababu Mungu ndo kazi yake kuangalia. Mtume kapelekea habari, apelekewa habari na ofisa ndani aonaye yule mnyapara. Kisha mtume hamwamini Mungu, malaika ndio atashuhudia. Malaika mbele ya Mungu amesema kweli, hakudanganya. Tauhidi wapi? Mwisho kuivunja tauhidi yote kwa sababu ya kukimbia jambo, umekwenda kuharibu yote. Tusijaribu fikra zetu au hawa zetu au chuki zetu tukaipotoa Qur'ani. Qur'ani tuache vile vile, na sharafu ya mtume tuache vile vile. Hapa ndani ya Qur'ani kuna zaidi ya 100 Mungu na mtume, Mungu na mtume, Mungu na mtume. Hii sura Tauba yenyewe iko zaidi ya 20. Mungu mtume, baratu minallahi wa rasulu, wa adhanu minallahi wa rasulu, anna Allah bari'u minal mushrikina wa rasulu. Mtume, Mungu, mtume, Mungu, mtume. Basi hatujajua huyu ni mtu gani mtume, Mungu, mtume, Mungu, mtume. Watajika pamoja kila mahala. Kisha sema mtume kama sisi. Aya gani yako tutolee na wewe na fulani? Mungu na mtume na Abdallah, tuambie. Hakuna, wewe una daraja yote. Mwenye daraja ni mtume bwana, ndio atajika ubavuni kwa Mwenyezi Mungu, si mahala pamoja, ni zaidi ya mahala 100 ndani ya Qur'an. Hii ni sharafu kubwa alipewa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hii sura Tauba ni sura ina mengi, yaingilia sampuli mbalimbali. Haya maudhui yalikuwa sasa ni kutueleza namna gani Mayahudi na Manasara waliodanganywa katika fikra na wakadanganyika wao wenyewe. Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa, kisha wakabadilisha yakamwongoza Nabii Musa hamna tena, wakaongeza yao. Na ni watu wenyewe wanajisifu kama alivyosema Abdullah bin Salam baada ya kusilimu, innal yahuda la qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wanasema uongo, hawajali kuharibu. Mayahudi adui yao mkubwa ni ubinadamu kwa jumla.
Ubinadamu hawautaki, wana fikra zao ya kuwa hizi zitu zitakuwa ni zao, wangojee ile siku yao aliyomul mauud. Wana fikra yao kwa Mwenyezi Mungu amefanya makosa sana kutuumba sisi, kwa sababu hiyo wamshtaki Mungu, kwa nini kuwaumba hawaguemi leo wakatuharibia mipango yetu? Wana mahala maalumu kule itwa Haitul Mabka, ukuta wa kulia, wanakwenda wanalia kwa kuwa Mwenyezi Mungu alijuta kutuumba sisi, na Mungu akalia na sisi twalia kumuunga mkono Mungu. Hawa watu walioumba hawa fujo waondolewe. Na ukisoma kitabu chao Talmud utaona zile hikdi mpaka katika sharia, akwambia riba usimfanyie Myahudi, lakini mtu mwingine mfanyie riba, si madhambi. Kuzini usizini na Myahudi, lakini sio kwa Myahudi ungeweza kuzini naye. Bali mwanamke aweza kujitolea kwenda kufanya zina kwa ajili kuwavuta watu au kuwapoteza watu, kama waliofanya katika komedia yao kuonyesha namna gani wanawake wa Kiyahudi walijitokeza kufanya zina. Yalipongea maradhi ya ukimwi haya, ilikuwa kwetu hakuna, walikuwa nao ni wazungu. Walijitokeza wanawake wa kizungu wakaja Kenya na Tanzania na Somalia, wakawafanyisha watu zinaa bure, washikwe na virusi vya ukimwi. Kisha wakatangaza maradhi ya ukimwi kutoka Afrika na kutoka kwao wakatuletea sisi. Somalia walikataa, wakaambia ni mzungu, madamu watafuta mwenyewe kufanyiwa, wewe una lengo. Ndio Somalia ikawa kidogo, lakini Kenya, Uganda, Tanzania, hasa Uganda ikaingia kwa nguvu sana. Walioeneza ni wazungu kwa sababu ya maslaha yao, ili maanake vita vya wazungu. Kwa nini ulimwengu wa tatu watu kuwa wengi? Hiki kitu waudhi sana, tuwafanye njia kuwapunguza. Ndio hizo njia ya tahdidu nasli, dhabtu nasli, kupima kizazi, masala kupanga uzazi, kuweka kipimo uzazi. Ati mtu akiwa na watoto wengi hawezi kuwasomesha. Mtoto akiwa lini alikwambia watoto wengi waweza kunufaisha kuona raha kweli kweli. Kuna mtoto amesoma ameshika kazi yake, huyu akuletea hiki, huyu akupa kusaidia hivi, wewe mwenye baba umeshika na tasbihi yako umekaa tu, mtoto huyu akiondoka ameingia mtoto huyu, utaona baba kama. Na mwingine una mtoto mmoja siku zote ni mapolisi na special branch, mtoto wako kwa wapi leo umefanya hili, mtoto, baba mpaka amekuwa hatoki tena nyumbani kumwogopa mtoto wake. Tunaona haya kwa wazi, baba taabani, ndio watu wa kisasa tafash kwa sababu ya mtoto wake mmoja tu, na watoto wake 10 wamfurahisha. Hakuna mezani kwa mtoto mmoja ndio mwenye manufaa, wengi hawana manufaa. Wala hakuna mezani kwa wanaume ndio wenye manufaa, wanawake hawana manufaa. Pengine mwanamke mtoto wa kiume asishughulike nawe kabisa. Ule binti yako apate mume mzuri, utizame, ulipe kodi za nyumba, akulipao nani? Mume wa binti yako. Ule mwana mtoto wa kiume wako hapiti kutizama mpaka asikie labda karibu ya jeneza atakutoka aje, baba samehe, utamsamehe wewe. Ukipona hapiti tena mpaka jeneza tena ya pili. Hawataona wazi, kwa sababu hakuna upangaji wa uzazi. Kisa upangaji wa uzazi, kuna siku ya Mwenyezi Mungu huja kachukua watu watakaa mara moja. Watu wamekaa muda wakasikia kumekuja gharka, watu 20,000, 100,000 ameondoka. Mpango wa uzazi kwa wapi sasa? Hii lengo hawataki sisi watu wa ulimwengu wa tatu tuwe na idadi nyingi kuliko wao, na Mungu amejalia tuwe na idadi nyingi kuliko wao. Wala taktulu auladakum khashyata imlaq, usione watoto wenu kwa ajili ya kuogopa maskini. Riziki kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye watoto wengi riziki yake mzuri zaidi kuliko sikuwa na mtoto kabisa. Utamwona mwenye watoto wengi hula na kustarehe, ule sikuwa na mtoto kabisa huomba, hana chakula. Haya mambo yako wazi, usidanganye. Waweza kwa madhara. Mwanamke akizaa sasa aweza kudhurika, na madaktari apitisha asizae, aweza kufunga uzazi kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake, sio kuokoa maisha magumu. Ndio Mayahudi. Tarikhi ya Mayahudi ni mrefu, na ukiwasoma utaona watu wana ukda nafsania, kifungo cha kinafsi. Waweza kufanya jambo lolote baya, waweza kufanya jambo lolote kuangamiza. Wao wana tabia ya kuangamiza binadamu. Ukipata kile kitabu kinaitwa Asraru Sahuyunia, Cha Dr. Mustafa Saadani utasoma mambo mengi, siri za Mayahudi, namna ile habari ya Mumiani tulikiona watoto kuiba wakaenda wakachinjwa wakapotezwa. Kuchinjwa kweli, maanake damu ya Kiislamu ikipikiwa mkate huwa na baraka zaidi, na kule ikiwa mdogo zaidi ndio baraka zaidi. Wanachukuliwa watoto wetu wakichinjwa. Zamani kwa kuna sana Mumiani, wazee walikisikia, sasa imeondoka kwa sababu imefedheheka. Watoto likiibwa wakaenda wakachinjwa, wakatolewa damu yao ikapikiwa mkate. Kuna mkate wao mtakatifu mpaka upate damu ya Muislamu. Na mambo kama haya mengi sana. Wana protokoli zao 24, hataki watu wazisome, lakini ukisoma utaona hatari yao na plani zao, namna waliopanga kuharibu binadamu. Na ni uzuri usome, na zapatikana protokoli zao, protokolat hukama suhyun, protokoli za wale Zion governors. Ukizipata ukisoma hizo utaona. Kifungu cha 17 wakasema tumefaulu sana kuwavunjia heshima mashehe wa dini nyingine, kwa sababu mashehe wa dini nyingine hawaheshimiwi tena kama wanavyoheshimiwa wao. Mayahudi mashehe wao waheshimu sana. Hilo jina lake ukitakuta kulitamka mpaka usiwe na mafua wewe, maana kula hakham. Ukiwa na mafua huwezi kulitamka jina. Namna anavyoheshimiwa huyo ni ajabu. Lakini mashehe wetu tuwapaka matope, tuwadharau. Hata juzi nikazungumza katika ajabu, ukiona kaseti imetolewa za matusi ni mashehe kutoka na mashehe wa Kiislamu tu. Huoni Wakristo kutolewa na makaseti, huoni Baniani kutolewa na makaseti, huoni Makalasinga kutolewa na kaseti. Hata wale madhahabi mengine ya Kiislamu kama Mashia na Maibadhi hawatolani kaseti kushambuliana kwao. Lakini sisi Ahlusunna wal Jamaa twatukanana ndani ya makaseti tu. Shekhe mkubwa anatukana zaidi, shekhe mkubwa anavunja heshima watu zaidi, mpaka imekuwa sasa dini yetu haipendekezi kwa sababu matusi yetu yamekuwa mengi. Wale wasiokuwa na dini kabisa utaona mashehe wao na heshima yao. Hapa akishuka Aga Khan, serikali ya Tanzania yashtuka. Sio Tanzania tu, serikali ya wenyewe. Utamwona rais pia panga mpango wa kupokewa na kusafirishwa na nini, kwa sababu wenyewe Aga Khan wamejiwekea heshima kumheshimu shekhe wao, japo hana ushehe wote, ni udanganyifu tu, lakini ile nidhamu walioweka mpaka serikali. Wakija Mombasa, Shekhe Kibohora, utaona mabohora miminikao. Wakija Dar es Salaam, utaona mpakani siku ile hupita mabohora tu, uende kumazime shekhe. Na kila mmoja hamheshimu hivi hivi bwana, humheshimu kwa donge. Kama kule kwetu kwenda kumsalimia mpaka uwe na 10,000 ya Kenya, hiza salamu tu. Ukimwalika mpaka uwe na 40,000. Wamsalimiao 10,000 hawapungui 1,000, milioni 10 tayari. Wakitimia zaidi itakuwa ni milioni ngapi? Mashekhe Kibohora hao wenyewe 40 40 wapi? Amri ya wao sikilizwa. Sisi hali sunna tuna nini? Shekhe letu wafanywa nini? Utamwona shekhe amelala na njaa, hana chakula, hana madawa na matusi yamebandika. Umeona bwana amevaa kanzu mpya ile, kanzu za Kuwait zile, za Dubai zile, kanzu za kuiba zile. Basi shekhe hamiliki. Shekhe na humiliki bwana. Aiza shekhe kujenga jumba la ghorofa 5. Aiza kuja mtu kutoka huko mbali mbali. Shekhe bwana, nimekuletea hizi milioni 100, fanya utakalo. Hakuna dharura pande juu ya mimbari shekhe aseme bwana, hizi milioni 100 nijengeazo nimepewa. Mwenyewe amemletea nyumbani faragha. Lakini hata wanapohojiwa, huyu shekhe amezipata wapi senti hizi? Huyu mwivi huyu, ndio mali ya Kiislamu yapotea hivyo hivyo. Na mashekhe wengine nao ni hawa, wakiletewa tende tu Ramadhani huziweka nyumbani wakatumia wao mwaka mzima. Watu msikitini watamani tende. Wengine wakiletewa sambusa pia magharibi pale waganyie watu nusu ya kikapu peleka nyumbani. Mashehe kama hao pia tunao. Msiba mkubwa sana sisi. Na hii ndio plani za Kiyahudi. Mayahudi ndio watia fujo. Wamemiliki vitu viwili ndio vikubwa binadamu. Wamemiliki pesa, wamemiliki habari. Pesa zote ziko chini ya Mayahudi. Sote hatumiliki. Si tumiliki makaratasi. Haya tulionao mfukoni makaratasi, si pesa. Pesa ni dhahabu na fedha.
Nani mwenye dhahabu na fedha? Makaratasi tu. Tena Mayahudi walipotaka kutudhalilisha sisi Afrika Mashariki wakatugawanya. Ika senti ya Kenya ina kima chake, senti ya Tanzania ina kima chake, senti ya Uganda. Kenya, Uganda, Tanzania zafanana kila kitu. Tabia, makulima, wanyama, maadini. Pengine maadini za Tanzania nyingi kuliko za Kenya. Kufanana kila kitu. Kwa nini ikawa pesa ya Kenya uko juu kuliko ya Tanzania mara zile? Ni mpango tu. Kitu gani kilisababisha pesa ya Kenya ikawa juu zaidi kabisa kuliko ya Tanzania? Ni mpango tu, mpango. Wala huwezi kubadilisha. Na wakitaka leo watafanya basi pesa moja, itakuwa kuna matatizo. Uganda iko chini kabisa, ufike mpaka Zimbabwe ambako unasikitika ile pesa yangu ilinipotea, nilikuwa na bilioni 50 ya Zimbabwe, unapata mkate wa bofulo mmoja. Bilioni 50 utapata mkate wa bofulo mmoja. Huoni ni game hiyo? Na sisi wenyewe hatuelewi twapelekwa wapi. Leo tusumbuliwe. Wazungu wenyewe wameweka pesa yao moja, hilo euro lao wameliweka. Kwa wazungu wote tutumie pesa moja wakasaidiana. Sisi hatuna ruhusa kutumia pesa yetu. Pesa yetu haina thamani. Ukitoka na nje ni makaratasi tu. Wewe nenda zako Amerika, Australia na pesa ya Tanzania utanunua nini? Benki hawazitaki, watu hawazitaki, umejaza makaratasi mfukoni tu. Mpaka nenda pesa yao, dolar, pound, euro, hapo ndio utakuwa utaweza kutumia. Na sisi tukigoma, wao hawana pesa. Maana leo tukanena sisi ulimwengu wa tatu hatutumii dolari sote, Mwamerika atakwisha. Lakini hatuwezi, pesa nzao. Wamemiliki pesa, wamemiliki na habari. Vituo vya habari, United Press, kina nini zote wamezimiliki wao. Habari haitoki mpaka waipange wao. Kwa sababu hiyo sisi tumemilikiwa. La tatu ambalo kwa tumemilikiwa sasa, tumemilikiwa fikra, mawazo. Hatuwazi ila mnapenda wao. Wanachokitu wenyewe cha mkuu hasa brainwash, ghasl dimagh. Tusali Kiislamu, tufunga Kiislamu, tuwaza kizungu sote. Na mzungu aheshimiwa kweli kweli. Hapa dukani wewe uko, ameingia ndugu yako Muislamu, Mwafrika, atakununua kitu utamsikiliza, akiingia mzungu utamwacha. Ha? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Uje umefurahi leo unazungumza na mzungu. Ule ndugu yako, jamaa yako amekuja duka lako kuheshimu, na ndio wafanya biashara siku zote umemtupa, hata umsikilizi. Wamsikiliza mzungu na ukimwambia ukasirika. Ukasirika. Na hii ndio taabu kubwa sana ya watu kutawaliwa na kifikra, mawazo yetu. Mtu akiambia ni mzuri huwa ni mzuri tu. Wakisema mtu ni mbaya, hata kama ni mzuri namna gani huwa ni mbaya. Habari ilikuweko ni tuijua. Katika mwezi mmoja kumekuwa dola za Kiarabu 8 zote hazifai. Hatukatai marais wengine ni wabaya, lakini kweli waweza kuharibika marais wa 8 kwa mwezi mmoja? Akili tu, mwezi mmoja wote wameharibika. Wenye kutawala miaka 30, wenye kutawala miaka 40, hawakujulikana kosa, imekuwa mwezi mmoja bila kuwa ni khita, tactics zimepangwa. Muda kumekuwa hawafai wote, waondolewe. Mwema na mbaya wamekuwa wataka kuondolewa. Muda imekuwa wengine wapigwe kama Gaddafi, apigwe na madola hasa NATO. Gaddafi na matatizo yake, lakini ndio alisaidia raia wake. Wanafunzi wapa pesa nyingi, maskini wapa pesa nyingi. Zile mashuru ya saidiazo zaidi ya milioni katika dunia. Hakuna rais yote duniani asaidia mashuru nyingi kama Gaddafi. Lakini leo mzungu hamtaki tu, na sisi tumekubali. Na sisi tusaidie wao pia hatumtaki, kwa sababu mzungu jicho lake ni zuri, alimwona huyu mtu ni mbaya, tuko tayari aondoke. Kwa sababu na Waarabu wenyewe wasaidia wazungu apigwe yule mtu. Jamaa yako apigwe, wasaidie na yeye apigwe. Basi si upande wa siasa, ni upande wa takhtit za Kiyahudi. Wenyewe nao wanamuita al-ukhtubut al-yahudi. Kuna al-ukhtubut, ule nyama baharini amejikaza, una mikono mingi, octopus aitwa nini, pweza, amejaza mikono. Basi na Mayahudi nao shika huku wakashika huku wakashika huku wakatunyonya. Wao wakipiga mahala popote hakuna dhambi. Piga Maisraeli, Wapiga Mafalastini wakafa 10,000, 10,000, kimya, usifai kusema. Wala hakuna Umam Almutahida wala hakuna Alkilabu Almutahida kama sema Ukishki, hakuna hata Kilabu Almutahida. Kisha pigwa tu. Wewe ukijaribu kumgusa mmoja tu, aje mzungu hapa Tanga uwae usiku. Watu wa Tanga hamlali miaka 5, utashikwa, mtatiwa jela, mtaadhibiwa. Kwa nini mzungu kufa? Lakini aje mzungu apige bomu hapa, watu 10,000 wa Tanga wafe. Taangalia, itakutana baraza, masala yatazungumzwa, basi kisha 10,000 imekufa, mzungu mmoja mtapelekwa mbio. Gaddafi alipelekwa mbio pale, katoza mabilioni faini, kisha merudi imepigwa vile vile. Wala hawana ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyi mwapenda wao hawapendi. Na balaa kubwa ni Mayahudi. Qur'ani imeita nani? Almaghdubi alaihim, waliokasirikiwa. Waliokasirikia hawafanyi vitendo vya binadamu. Manasara wameita dhalina, wamepotea. Alopotea muongoze. Mimi nenda naja hapa Shamsul Maarifi, nimepita nenda zangu huko, usinitolee ukali, niambie bwana, huko enda wapi wewe? Huko utafika Pangani wewe, rudi bwana, njia ile ingia ndani. Ndio dhalina. Hawa jamaa zetu wote dhalina. Tukiangalia kwa usulubi mzuri na hikma na mauizatul hasana, wote wataslimu. Hakuna watu wapesi kusilimu kama Waafrika, sababu dini ya Kiislamu imeumbika Kiafrika. Ile dini ya Kiislamu ya wenyewe imeumbilia mila mingi ya dini utaona ambatana na Kiislamu. Makabila yenu yote utaona mila ya kuoa, mila ya kutahiri, mila ya kuzika, mila ya kusaidiana, utaona imeambatana na Uislamu. Bado kuingia tu katika ule Uislamu, wamekatazwa na wazungu wasiingie katika Uislamu. Lakini Mwafrika yoyote akiupata Uislamu safi lazima asilimu, wala hawezi kustahimili. Leo Afrika thuluthi mbili ni Waislamu, thuluthi moja ndio dini nyingine. Kama habari hamuna niyo, lakini wameemezwa, wamelazwa. Leo Tanzania Waislamu 70 katika 100, lakini wana haki 70 katika 100. Pepeleza mwenyewe, wanazo haki 70 katika 100 hawa? Si khiari yao, ni wazungu. Wazungu ndio wapangao. Usimlaumu rais wala marusi, wale haulazimisha ukitofanya hivi takuondosha. Ile sihaba kwa kututumikia na kutufanyia na Uislamu hutakikani. Na watu wasilimu sana. Katika lutfu ya Mwenyezi Mungu, uzunguni ndio kuingia kwa Uislamu sasa. Hakuna watu wanaosilimu wengi kama uzunguni. Mwaka jana nimekwenda London, nimeona mambo ya ajabu. Nimekwenda mji mmoja Blackburn, nimeona misikiti 40. Uzunguni utakubali lini kuwe na misikiti 40 mji mmoja? Mji mmoja uwe na misikiti 40. Meya wao Muislamu, meya. Makanisa mabonge niliona kwa misikiti hayana idadi. Tena mikijikanisa mikubwa kama ile Seven Sister la Royal Church, leo ni msikiti wa Sheikh Naqshbandia. Kule Salisbury kanisa hilo halionekani mwanzo, halionekani mwisho, leo ni msikiti wafanya na madarasa. Basi kama hayo umeona mengi sana, namna ule Uislamu unavyoingia kwao. Wao huvunja nje, lakini kwao wawangia, na utaona ni ajabu. Si juzi Jerumani wametangaza, twaogopa miaka michache itakuwa Jerumani ni nchi ya Kiislamu. Wenyewe wametangaza, twaogopa muda mchache, lakini sisi Waislamu tumelala, twagombana mpaka leo tuko bismillah yafaa haifai. Bismillah iko ndani ya msahafu. Kufani kuweko wapi? Bismillah imeandikwa ndani ya msahafu mara 114, mara 113 ndani ya sura, na ndani ya Qur'ani imeandikwa bismillah wa inna min Sulaiman na bismillahir rahmanir rahim. Ugomvi wa nini tena? Bismillah iharibu nini? Hebu ipeleze bismillahir rahmanir rahim. Hata ukasema ndani ya sijda haribika sijda. Hebu muulize fakihi yoyote, nimepiga bismillah ndani ya sijda, swala yangu itabatilika? Muulize Sheikh Muhammad Bakari, atakwambia umepiga bismillah ndani ya sijda, umepiga bismillah ndani ya tahiyatu, swala itaharibika? Hushina bismillah kaka alhamdulillah jamani. Tena huikimbia wakirekodi kaseti zao, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina, hiki kitu hakifai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina. Jamani, tuwadanganywa namna hii. Tutapiga makelele katika kunuti kama tulioambiwa. Kunuti kitu gani? Ibn Qayyim amesema man qanata faqad ahsan wa man taraka alqunuta faqad ahsan, mwenye kuleta kunuti amefanya uzuri na aloacha amefanya uzuri, lakini itidali mahala pa dua, ukileta kunuti bora zaidi. Ibn Qayyim katika kitabu chake Zadul Maad apendelea tulete kunuti. Muhammad bin Abdul Wahhab, shekhi ya Mawahabi, wale wanaitwa Mawahabi. Nasikitika nyote wa Tanzania mumewaharibu huita Ansari, kumbe mwajitukana wenyewe, wakiwa wale ni Ansari Sunna na nyinyi mwawapinga. Huo mmepinga nini? Hebu niambeni kimantiki, wale ni Ansari Sunna na nyinyi mwawapinga, huo mmepinga nini? Ukipinga sunna Muislamu kafiri, wamewatukana nyinyi, hawakuwatukana. Ukimwita Ansari umejitukana wewe. Wale jina lao la kitarikhi Mawahabi, wala si matusi wala si kuwadharau, ndio jina lao la kitarikhi katika kitabu zao. Mimi na kitabu zao karibu 40 zimeandika Alwahabia, Alwahabia, wao wenyewe hakuna matusi, lakini hili jina lilipochefuka wamekuja andika Ansari Sunna, Salafu, sijui nini, majina mazuri. Wao jina lao ni Mawahabi, na wamepata bahati Tanzania tu ndio wanaitwa Ansari. Ansari nyinyi bwana ndio mtetea Mtume, mtetea mambo ya dini. Wale ni mawahabi wafuate Muhammad Abdul Wahhab. Kwa lakini sisi si mawahabi, sababu wale kama madhhabi ni Muhammad, taka mtu kwa Muhammadia. Mwambie msahau pia na serikali ya Saudia ile nani ni Muhammad bin Saudi, si Saudi ile serikali, na serikali itakula almamlakatu almuhammadia. Mukiita ile almamlakatu almuhammadia na nyinyi itaita Muhammadia. Katika siasa hamumo Saudia. Na wenyewe wamesema katika kitabu chao cha Ahmad Abdul Ghafur Attar kilichopishwa na Malik Khalid ya kuwa walhukmu la Wahabi huwa alhukmu saudi, mawahabi na Saudi ni hukmu moja, wakilahuma musamman wahid, kila mmoja ni jina moja. Wahabi ni Saudi, Saudi wenyewe kitabu chao kimechapishwa na serikali ya Saudia na Malik Khalid, na wameungamana kwa ajili ya kuwatawali watu katika siasa na dini, kuwatawali watu katika siasa na dini. Ndio katika dini tukawekewa mambo ambayo kwamba tujulikane tuko upande wa kutingisha vidole, kuweka mikono chapa cha Saudia hapa katika sala, mshakuweka chapa cha Saudia mitende miwili. Yote ni kuoneshwa tujulikane, usipige bismillah, ufanye hivi, baada ya rukuu uruje tena mikono, rejeze tena. Yatoka wapi? Hata hadithi maudhui hakuna, eka mikono tena baada ya rukuu, hata hadithi maudhui hakuna. Lakini tunaambia pigania tena na ashuke mtu asishuke kwa mikono, ashuke kwa magoti, muda utiririke uanguke ndani ya kwa tumbo, maguu panue, ati irsaqul qadami bil qadami, ati wamzuia shetani asipite hapa hapa, mwacha mwana ng'ombe mzima apite chini hapa, umeapoa masamba chini, mwana ng'ombe aweza kupita. Kuambatisha kitu sikugusana kabisa. Watu hawajui lugha. Peleleza, mimi naweza kusema msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga. Ni uongo? Umeambatana, ukitoka pale huona. Si lazima kugusana hivyo kwa kuta moja, lakini nitaambia msikiti wa vijana umeambatana na msikiti wa Juma wa Tanga. Ni kweli? Hii iko sasa. Kuna haja gani ya kelele? Ati mpaka wampatishe miguu. Kaambia kwani hatafuti na gamu, wakampatisha pale kwenye miguu, ile miguu ikashikana kabisa. Basi jamani, tusidanganyeni. Hii ni plani za Mayahudi. Mayahudi ndio waliweka Wahabi kwa kitarikhi, si kwa kuwatukana. Serikali ya Saudia yaongozwa na Mayahudi. Barua iko, mimi ninayo kopi ya Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud, baba ya hawa wafalme, amesema la mania min itai Falastini liyahudi almasakin, mimi sipingi Mayahudi wapewe Falastini kwa sababu wana haki wao, yeye akubali. Na ndio siasa Saudia. Basi hawawezi kuidhirisha sababu Waarabu watawapinga, lakini wao siasa yao la mania, tena almayahudi almasakin. Kwa sababu hiyo hawajajaliwa Saudia kupeleka jeshi Falastini kabisa katika tarikhi yao.
Kupeleka pesa, peleka nguo, ile kudanganya watu, utapeleka mapesa, utapeleka nguo, utapeleka na zipelekwa zile hugawanywa huku na huku. Maneno yamekuwa maarufu. Tukizungumza Mayahudi tunaweza kuzungumza hata tukachoka. Na Mayahudi ndio wana vitimbi saa zote, wana takhtitati, wana ukisoma soma kile kitabu chambo kama wenyewe mikatasa, The Committee of 300, kakisoma kile kitabu cha John Coleman, uangalie wameandika nini Mayahudi na siasa zao. Soma vitabu zao wenyewe uangalie Pawns in the Game, usome uangalie wanasema nini. Wasema, sisi twapanga. Basi Mayahudi walimpinga Nabii Musa na walikimudhi Nabii Musa hasa. Mida ambaye Nabii Musa arina Allah jahara, tuoneshe Mungu hasa hivi hivi. Mida ambaye Nabii Musa huyu hangalioga peke yake, ile una maradhi ya mshipa. Nabii wa Mayahudi walikioga pamoja wote katika ziwa, tupu tupu wote. Nabii Musa alikaa chini ya mti mahala faragha akaoga. Jamaa kama huyu hangalioga mbali, ile una maradhi ya mshipa, amefura kule. Nabii Musa akasirika sana na kuonesha hawezi. Basi akaenda kaoga, akaeka jiwe nguo katika jiwe, ile nguo jiwe likakimbia na nguo. Nabii Musa kwa hasira zake alipiga fimbo le jiwe lirejeze nguo, akapita kwa Bani Israila, wakamuona kumbe hana ugonjwa kama, mpaka mtume wao wakamchezea. Kama kule Lamu alikuwa bwana mmoja ikasirika sana, jamaa watoto Kilamu wanafujo sana tabia yao, wakamwambia hujatahiriwa wewe, wallahi umetahiriwa wote hujatahiriwa. Wakamfuata mpaka siku dhiki alifunga nguo, hey, tuzamani ya bibi. Hakuna mpango huo. Mayahudi wabaya sana. Inna alyahuda la qaumun buhtun. Sayyidina Abdullah bin Salam, Myahudi wa asili, aliposilimu alikuja akamwambia Rasulullah, alama zote mmeziona, mimi nimejua kwa wewe ni mtume kweli, lakini nikisilimu kaumu zangu watanitukana matusi mabaya. Kwanza nataka wajue wanisema vipi, kisha nisilimu. Akasilimu, akamwambia mtume nificha mahala. Mtume kaenda kawaita wale ahbari Yahudi wote, njooni. Kaifa fikum Ibn Salam, Mishkam bin Salam, alikitwa Mishkam daraja, akamwambia oh, alimuna wa ibn alimina wa habruna wa ibn habrina wa sayyiduna wa ibn, wakamsifu. Akamwambia muonaje akisilimu ye? Akamwambia la hasha, hawezi kusilimu. Akamwambia la tufardhie. Akamwambia hapo itakuwa ni ajabu sana, lakini hamna shaka naye. Akamwambia Abdallah toka. Akatoka kusema ashhadu an la ilaha illallah. Ni huyu ndio nini, fasikuna ibn fasikina wa jahiluna ibn jahilina. Kama simekwambia Rasulullah, sasa hivi unisifu, sasa hivi unitukana. Mayahudi wabaya sana sana sana. Abdullah bin Abi Salam ndio Qur'ani kamsifu, fa amana wastakbartum wa shahida shahidu min bani Israila fa amana wastakbartum. Amekuwa ni muumini kwa nafsi ya Qur'ani. Basi Mayahudi tukieleza habari zao ni mrefu, tutatosheka hapa. Wasema nini? Waqalat alyahud Uzair ibn Allah, walimbandika Uzair, Azra, wanamuita Azra. Taurati waliipoteza. Katika ajabu, Taurati iliteremka pamoja, tena kwa kuteremka kwa kuonekana kutoka mbinguni, na wakaenda kuipokea, kisha ikapotea. Ilipoteaje? Ikapotea, ikahajulikani. Kapita miaka hawana Taurati. Huyu Azra akajitokeza, akaiandika tena upya, akaongeza yake, akapunguza yake, na kula anayekuja anaongeza yake, ya uongo ya ukweli. Ndio katoka kitabu yenyewe inaitwa nini? Alkitabu Almuqaddas. Si kitabu muqaddas, ila kitabu almuqaddas. Makaratasi mengi, takdisi kuweka makaratasi mengi, kina makaratasi mengi, lakini hakina kazi. Pope mwenyewe hakijui kwa moyo, licha ya mtu mwingine, Pope mwenyewe hakijui kwa moyo. Al-Qur'an Al-Karim hivi sasa naweza kuletea watu milioni 10 wanaijua kwa moyo, milioni 10. Wao huwezi kupata hata watu 10 wanaijua kwa moyo, hata kujua maana yake yote kamili. Ni kitabu kiko ndani yake una hadithi za kutisha, za aibu. Hata ukitaka kuzungumza ni kupoteza wakati. Tuzungumze ile moja tu. Nabii Nuhu akwambia katika Mwanzo, katika Agano la Kale, alianza kumeza mizabibu, akaanza kulewa. Akaanza kulewa.
Nani? Nabii Nuhu huyo ameanza kulewa. Alipoanza kulewa, siku moja akalewa mpaka kauchi. Alipokauchi akapita mtoto wake wa kwanza, akaona uchi wa babake asistiri. Akapita mwingine akaona uchi wa babake asistiri. Ule alostiri tupa akaombea dua awetabarikiwa, atakuwa ni mema. Huyu aliona uchi asistiri akaamba atakuwa mtuma wa watuma. Swala ni moja, Nabii Nuhu amelewa mpaka kakaa uchi. Sisi tulewe mpaka vipi? Sisi mpaka tutengeneze birika hasa ya ulevi, tuogelee ndani. Ikiwa Nabii Nuhu baba yetu, mtume mtakatifu bora, amelewa mpaka amekaa uchi. Licha Nabii Nuhu, wewe kama mwana mlevi jirani yako mpaka amekaa uchi, utaona dhiki namna gani? Ule mlia tena si Muislamu, kafiri, amelewa mpaka amekaa uchi, utafurahika? Leo Nabii Nuhu alewe mpaka uchi, hati kitabu kitakatifu. Huo ndio utakatifu? Kisha ule awe mtumwa wa watumwa, kisha ambia utumwa umeletwa na nani? Wameuweka wao na Biblia mwanzo. Mambo mengi tutakuzungumza. Wasema Uzair ni ibnullah, Uzair ni kijana cha Mwenyezi Mungu. Azra huyu naye alikuwa na matatizo yake na hadithi yake iko mrefu ile, akaenda katika kitongoji akakiona kimekufa, akana anna yuhyi hadhi Allahu baada mautiha famatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Na yeye ndio alikusanya hii Biblia ilikuweko sasa, na akatia yake na akapunguza yake, na mpaka leo yaongezwa na kupunguzwa, na hayana habari, wenyewe hawana habari, hawana dhibiti nayo. Hata kisa cha mmoja mzungu alichukua Biblia akaiandika, akapunguza atakacho, akaongeza atakacho, akaipeleka katika kanisa, wakaipokea, wakaiweka, wakatumia, hawana habari. Akaandika msahafu, akapunguza, akaongeza. Walipokwenda baada ya siku tatu tu Uislamu umejua, wakaanza kulani, wachezea Qur'ani, Qur'ani walijulikana. Juzi waliandika msahafu mwingine, wakabadilisha mahala pawili tu, pale inna dina inda Allahi wakaandika ghairu lislami, na mbele kana waman yabtaghi alislama dinan falan yuqbala minhu, ile ghairu kapeleka huku na huku tu. Mswafu ule ukitoka siku ya tatu kumeenea magazeti na idhaa, kuna mswafu namba kadhaa makosa. Leo Mayahudi wametoa amri waandike mswahafu kwa namna watakao wao, zipunguzwe aya, na mswafu kama huo umeandikwa, kumepunguzwa aya kadha kadha kwa sababu za wagusa Mayahudi, za gusa mujtamai. Mswafu kama huo Waarabu wa Dubai na wapi na Kuwait kule wameanza kuutumia mswafu kama huo, lakini Qur'ani haipotei. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Bas Uzair wakana kijana cha Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara, wakasema wanasara, al-Masih ibn Allah, Masih ni kijana cha Mwenyezi Mungu. Nabii Isa jina lake kula Masih, maana Masih ni mtu mwenye kupangusa ulimwengu na makosa, kuondosha. Ni kilima cha kiasili ya lugha yao ya Kihebro, Mesia, Mesia mwenye kusafisha ulimwengu na makosa, basi kapewa jina hilo. Na ule Dajjali kapewa jina la Masihi, maana atatembea dunia mzima. Huyu ni Masih na ule ni Masih. Watu wengine huita Masih, amefutwa nuru. Nabii Isa naye ni mtume mtakatifu, wakasema ni Ibnullah. Kwa nini kwa ni Ibnullah? Sababu Mariamu amemzaa bila ya baba. Kwa nini basi kuzaa bila baba? Kwa ni kijana cha Mungu, mtoto wa Mungu, hawajui sababu yake. Na tukwambia ni Roho Takatifu amezaa. Safari moja ami yetu Sheikh Abdurrahman alimwona mmoja akamwambia, bwana Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ami yetu kama mimi nasikitika sana kwa Mwenyezi Mungu, pamoja na nguvu yake yote hakuweza kupata siku mtoto mmoja tu, asifanye bidii. Mimi nina watoto watano hawanitoshi, yeye una mmoja tu. Kisha nastaajabu sana Mungu namna uwezo wake, wanawake wote kampenda Mariamu tu, asipate mke wa pili, asipate mke wa pili pia kampenda. Elisha mmoja, Mungu vya una uume gani azae mtoto mmoja tu awe mke mmoja tu? Hata sisi mtu kiona mtoto mmoja tu na mke mmoja, ambia huyu hana ushujaa katika uume huyo, mpaka ngao na wake wawili watatu, uzee watoto 7 10, onekana kweli huyu ni mume huyo. Mungu maskini ampata Mariamu tu. Kenyatta alipoita wale wa Kristo wanasema ya kwa Mariamu ni mamake Yesu, ni mke wa Mungu. Alomuoza Mungu nani? Kadhi wake alikuwa nani? Mashahidi wake alikuwa nani? Si Mungu amemuoa Mariamu? Alimuoa, alimuhala. Ikiwa amemuhala basi, lakini ikiwa amemuoa tutaka tujue kadhi yake na mashahidi, harusi ilifanywa mahala gani? Itone mambo wajisemea tu.
Nabii Isa mwenyewe hakubali kuwa mtoto Mwenyezi Mungu, hakubali. Alikikubali yeye kuwa ni mja Mwenyezi Mungu, akisema babenu ni yule yuko mbinguni, akiomba Mola wangu, Mola wangu. Siku ya kuuawa pia alikipiga makelele, hakusema babangu, akisema Iloya Iloya lima shabaktani, Mola wangu Mola wangu mbona umenitupa? Hakusema babangu babangu. Tena kahubabaika. Ni kuonyesha Nabii Isa dhaifu sana. Wanadhulumu kwa hubabaika. Watu wa siasa tu wakipata dharubu atapigeni risasi tena kwenye hadhara na atateka namna hii, naambia mbona mimi nauawa na nyinyi msikubalini. Wanafanya watu wa siasa tu, apiga risasi hadharani na yeye acheka. Ungale Umar Mukhtari huku apiga risasi, huku amwita mtoto wake mdogo ampa tasbihi na amwaga acheka naye, na huku ala risasi kwa ajili ya siasa tu. Nabii Isa atakuwa kwa ulimwengu na dhambi asili, amekuwa hubabaika, hungia ndani akitoka, amekuwa hulia peke yake, ileo ile maisha. Basi kweli ni mtoto wa Mungu ababaika hivyo. Kisha amemsaidia nini Mungu? Mtu faida kuwa na mtoto ndio kusaidia. Mwalimu Abubakari hapa mtoto wake asaidie darasa, akamsaidie darasa, asimamie shamba, asaidie shamba, yuko nyumbani amsaidie kazi, ajue nyumbani mtoto wangu anasaidia kazi, au shamba yangu na ng'ombe wangu watizama, au msikitini mimi hata nikitokwenda. Ndio faida kuwa na mtoto. Lakini Nabii Isa mtoto wa Mungu hasaidii lolote, hasaidii mbingu, hasaidii mivua, hagawi watu riziki, hawaponeshi watu, hawaui watu. Sasa mtoto huyu hufanya kazi gani? Fujo, umeletwa mtoto kufanya fujo tu. Basi hiyo ndio waqala almasihu, waqalat an-nasara almasihu ibn Allah, dhalika qawluhum, hilo ni neno lao, biafwahi, wamejisemea tu, limetoka hapa mdomoni tu, haliko ndani ya moyo. Yudhahiuna, wanafanana, wanashakiliana. Qaula alladhina kafaru min qablu, kuna makafiri wa nyuma yao walikisema, mabaniani na wale iko imeandama katika tarikhi, katika ile tafsiri al-Muniri, wamekwenda kueleza watu wa nyuma huko walikuwa na fikra kama hizo, hazikuanza kwa Kristo, zimeanza kabla ya Kristo kwa miaka 600 700. Mambo ya mtoto wa Mungu mkija, si ni fikra wamezipata, na akakuonyesha ile mukabala baina ya wao na dini nyingine. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani, Mungu awaue, wauane na mwanake Mwenyezi Mungu awatie adabu. Anna yufakun, ni urongo gani wanaosema? Warongo kabisa. Kisha Qur'ani ikatoleza hadithi zao, lakini wakati umekwisha, hatuwezi kuendelea, tutaipita kidogo hii aya. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba. Mayahudi wamefanya ahbar ile habri ni jana chuoni la Kiyahudi, wamefanya ni mola, huhalalisha atakacho, huharibisha atakacho, hutukua atakacho, hunyang'anya atakacho. Waruhbana na Wakristo wamefanya mapadri yao ni ola, kutoka amri na kanisa, leo kufanya hivi, leo kusifanya hivi, kutoka amri nyingine hata za kuchekesha. Ndani ya kanisa imetoka amri mwanamume aweza kumoa mwanamume kwa nikaha hasa, na kumefanywa hivi, na padri akafanya harusi na akawaoza, si chochote kwa kufanya harusi hasa. Mayahudi wasilaniwe tena, wasilaniwe, kusifanyike hili. Ahbar na rahbani ndio arbaba, ndio mola. Nabii Isa hana kazi. Nabii Isa amekuja ameokoa dhambi asili, maskini ameshindwa kuiokoa, akauawa yeye, na baada ya kuuawa yeye dhambi ikazidi, basi hana kazi, hakufaulu. Sio baada ya kuondoka Nabii Isa dhambi ilipungua, kumezidi madhambi pia. Sasa kuna madhambi Nabii Isa hata majina hayajui. Nabii Isa mwenyewe ukamuuliza madhambi haya yaitwaje, hayajui. Ameokoa dhambi asili. Dhambi ya Adamu basi. Adamu alipomwasi Mwenyezi Mungu na basi kwa nini akaasi Adamu akatoa adabu Isa? Sikichekeshe. Ameasi Adamu huko juu, amekuja kutoa adabu Nabii Isa. Akilini yangia. Mathala Abu Lahab amempinga Mtume ami yake, leo atafute sharifu yote atoe adabu, kwa sababu atoe adabu ya nani? Ya Abu Lahab. Akilini tangia atoe adabu Abu Lahab mwenyewe. Basi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba, ni wola min dunillahi, umata Mwenyezi Mungu. Walmasiha ibn Maryam, na wamefanya Nabii Isa. Utaona magari yao wameandika Bwana Yesu wewe na sisi maisha. Alikuwa na nyinyi lini? Alikusaidia nini Bwana Yesu? Hebu niambie wewe Mkristo, Bwana Yesu alikusaidia nini? Alikufanya jambo gani? Magari yameandikwa maneno sampuli sampuli.
Wama umiru, hawakuamriwa binadamu wote tangu wao mpaka wengine, ila liabudu ilaha wahida, ila waabudu Mola mmoja. Dini ya Mungu ni Mola mmoja, hana mshirika. Dini ya Mungu yote ikiwa kile mshirika si dini ya Mungu. Shati tukubali Mungu ni mmoja. Wamjua Mungu ni Waislamu peke yao, ndio wamemweleza Mungu mpaka utamkubali kuwa ni Mungu. Dini nyingine kueleza Mungu utajua huyu mbona Mungu huchekesha, muda Mungu akimbia, muda Mungu ashikana koo, ashikana Amerika na Israeli usiku kucha. Maskini Mungu umekuwa taabani, amwambia niache Israeli, basi sikuache mpaka unibarikie. Siku ile Mungu aliacha kazi zote kuangalia mbingu, kuangalia majua, ashikana Amerika na Israeli. Mungu huyo ashikana Amerika na watu. Mungu kama huyo amtafuta Adamu ndani ya pepo, hamuoni. Uko wapi Adamu? Hamuoni, maskini Mungu. Mungu sapuli huyo. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye peke yake. La ilaha illa huwa. Na hapa nakumbuka kuna maulidi makubwa Jidda kwa Saleh bin Laden, ami yake Usama. Usama ni mtu amewekwa na Mwamerika, amecheza filamu yake, amekuwa ni actor, na alikuwa anataka asife, walitoa muue, wakashindwa kumuua, akafa kitabia. Ndio akadanganya watu ati ameuawa, amemtosa baharini. Alikufa kitabia na akazikwa kitabia. Ile ni watu mipangwa, hakuonyeshwa sura zake, hakuonyeshwa maiti yake. Ni game imechezewa, walifeli hapo. Wakitaka asife kwanza wapate kuadhibu Waislamu, hawa ni qaida, hawa ni qaima, hawa ni rakia, wasumbulie bure. Wamefeli. Sasa watu wakaenda kumtosa baharini. Nini? Watu wasije kumwabudu hawakumtosa Usama. Usama amekufa kitabia bwana, na wakamzika kitabia, na Amerika hawana habari, na wakaenda kufanya Pakistani. Pakistani wenyewe haina habari kwa Usama uko pale. Game imechezwa kama watoto wadogo tutachezewa. Maana mtu baba hushika peni, mtoto atakunyang'anya, akamfumbie mkono mtoto, tazama kule kalitelefoni, oh fupo kengea amechukua senti, na kijana kakubali pesa imechukuliwa nani? Na ndio sisi tuchezewa kama hivyo. Basi katika maulidi ikaja amini nizungumze, nikazungumza kama mimi nazungumza leo kuwa huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya Qur'ani huwa ni nyingi zaidi jina la Mwenyezi Mungu kuliko Allahu. La ilaha illa huwa ni nyingi zaidi ndani ya Qur'ani kuliko la ilaha illa Allah. Na itakuwa isije, kwa nini sio jina la Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtu akaita dhikri huwa huwa huwa, amemtaja Mwenyezi Mungu. Usidanganye kwa nyuke huwa huwa vikohozi ndio tokohoa, lakini tumtaja Mwenyezi Mungu. Nyie ambao wazima hamna ugonjwa hamkohoi, lakini Mungu hamumtaji. Tusibabaishane. Mwenyezi Mungu ile Allahu ndio jina la ajabu. Kila kipunguza harufu kwa mwanzo huwa maana hayakubadilika. Allahu ukiondosha alifu itakuwa nini? Lillahi. Ukiondosha lamu ya kwanza kwa lahu, ukiondosha lamu ya pili itakuwa huwa. Mbona halikupotea? Namna lipunguzalo halikupotea. Basi huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, na ndani ya Qur'ani imetajika la ilaha illa huwa, hazina idadi. Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, huwa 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 huwa. Tuendelee na dhikri yetu huwa huwa mpaka tumalize wakati wetu. Na Allahu iko na leo nimekwambia msileteni Allah, hakuna dhikri ya Allah. Kutoka mashekhe Saudia huko na ndevu zao za kufagia, watuambia la, msileteni Allah, Allah hakuna dhikri la ilaha illa Allah, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Bwana, Qur'an ndio qulillah, semeni Allah. Kisha Mtume sema la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allahu Allah, hakisimama kiyama mpaka watu hasemi tena Allah Allah. Sasa watu kataza, tuangalie kimantiki. Mtume tuambia alama ya kiyama ni watu kutosema nini? Allah Allah. Na wao tuambia tusiseme nini? Maana yake sio akitaka kiyama haraka. Na kiyama kitawadhuru wao, wao ndio wenye pesa mengi na majumba. Sisi kitudhuru. Sisi kiyama pengine kija itatufaa zaidi, tutakwenda kuingia peponi tustarehe. Wao watakosa ile mastarehe yao. Basi Allahu iko, na katika alama ya kiyama ni kutosema Allah Allah. Ni maana kusema Allah Allah atakaiendelee, kwa sababu kiyama kikija kio tumesalimika. Na huwa iko, huwa jina la Mwenyezi Mungu. Na kila katika dhikri Ibn Hajar al-Haytami amesema hata ukaiharibu dhikri haiharibiki. Hata kusema la ilaha ila neno la Mwenyezi Mungu.
Wewe usiharibu basi kwa la ilaha umesema la ila, ile ila nina Mwenyezi Mungu, Jibraila, Mikaila, Azraila, maana jina la Mungu, mtaja Mungu vile vile. Israila alikataza nani da? Sasa ajabu hukataza kitu kisokatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikileta idadi, alikileta istighfari mara 100, mara 70, alikileta dua, masahaba alikileta dhikri, wakakaa wanawake wakaleta tasbihi, mpaka Mtume kaenda msikitini karudi kamwona bado kwa hapo hapo, mimi nimefanya kadha. Hakuambia makosa. Idadi haikukatazwa, wao ndio wamekataza idadi na kusoma kul Allahu ziko za idadi, za kuleta dhikri kwa idadi. Basi hii ni ugonjwa. Subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake. Tafsiri ya mashekhe zetu kwa utakatifu wa mawi. Iwi ni kila jambo baya ambalo kwamba likuharibia jina lako. Kuna iwi, sio utakatifu wa mawe. Kuna wanafunzi sema utakatifu wa mawe. Hakuna mawe, hakuna mchanga. Ni iwi na mawi. Iwi ni baya moja na mawi ni mabaya mengi. Tafsiri ya kiasili kwa utakatifu wa mawi ya kila jambo baya. Lakini Mwenyezi Mungu amma ushirikuna, kile mshirikishacho. Hapa tutakoma inshallah taala. Tumetabaruku, tutamrejezea ndugu yetu Sheikh Muhammad Bakari. Kama yeye alifurahika kuona mimi nimepona, na mimi nimefurahika kumwona yeye uso wake wang'aa na afya yake imekuwa mzuri sana, na mwingine hatusemi ameelewa, lakini sura zake nzuri, afurahisha. Na sisi alhamdulillah tumepata afya, tumefanya kazi yetu ya dini kila mahali patikanapo tumekwenda, na leo tumekuja hapa kama kaida na tumefurahika vile vile, kwanza kumuona yeye afya yake nzuri, kisha na kuonekana hii madrasa endelea kama alivyosema Said Khitami, watoto kama hao kubakia katika boma la dini ndio ajabu, maana watakaotolewe ile kuwekwa katika boma tu la dini ni neema Mwenyezi Mungu. Je, wakisoma huo neema tena zaidi. Tuendeleeni hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atubarikie. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mimi kuongeza chochote ni kuharibu, ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu Alhabib tawala Allahu umrah fi taati llah, na kadhalika turejeze dua kwetu sisi vile vile, tawala Allahu a'marana fi taati llah. Na insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba tuweke tena mpaka mwakani, tujumuike naye tena kama hivi, ili tuzidi kustafidi naye. Baada ya haya labda niseme ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وكل وأخلاق يا نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الهدى، عالم السر ومستجيب الدعوات، رب فهمنا علوما لرسول الله واحلل عنا المشكلات. Akhiran, kumwombea Mwenyezi Mungu Sayyid ampe safari njema katika ziara zake pamoja na afya njema mpaka rudi kwake salama.
لا لا.
Al-Fatiha.
اللهم أعطنا القوت والسنوت وحسن الخاتمة عند الموت.